Ndugu zangu wana familia Mungu, karibuni tuweze kupata machache kuhusu ujumbe wa Kwaresma kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ni ujumbe wa mwaka 2023. Mada inayotuongoza ya ujumbe wa mwaka 2023 kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania inasema, tunawaombea mjaliwe kufanywa imara katika utu. Ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 16. Nianze kwa kujitambulisha majina yangu. Mimi ni Padri Florence Rutaiwa, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya uchungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Karibuni. Ujumbe wetu wa Kwaresma wa mwaka 2023 unazo sura 4 katika hii mada ya tunawaombea mjaliwe kufanywa imara katika utu. Sura ya kwanza ni maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa juu ya utu. Hapa tutaweza kupata maandiko matakatifu yanasemaje juu ya utu, alafu na mafundisho ya kanisa kutoka kwa mababa watakatifu pamoja na watakatifu wengine. Sura ya pili inaeleza utu unaundwaje. Na hapa tutaona maelezo yanayounda utu, kwamba mtu anaweza akaundwa utu kimwili, kiroho, kiakili, kisaikolojia, kichungaji na kitume. Sura ya tatu ni kufanywa imara katika utu. Tuweke juhudi gani ili tuweze kufanywa imara katika utu? Kristo awe kipimo cha utu wetu na imani thabiti iwe chanzo cha utu wetu. Sura ya 4 tutaona jinsi tunavyoweza kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya. Na hapa vinavyotusaidia ni neno la Mungu, maisha ya sala na sakramenti. Wapendwa wana familia ya Mungu, Kwaresma ni kipindi cha kutafakari zaidi mateso ya Kristo aliye kielelezo cha utu wema. Katika Kwaresma ya mwaka huu wa 2023 tunaalikwa kutafakari sala ya Mtakatifu Paulo anapoiandikia jumuiya ya Waefeso ambayo ilikuwa jumuiya changa kiimani. Ni jumuiya iliyohitaji kuwa na elimu ya Mungu na ya kanisa, iliyohitaji umoja hasa kati ya Wayahudi na wasio Wayahudi, na iliyohitaji kutiwa nguvu ili kuweza kushinda kila aina ya udhaifu. Katika sala hii Mtakatifu Paulo anawaombea watu wa Efeso ili Mungu awajalie utu ambao kwao Kristo Yesu anaweza kuingia katika mioyo yao. Anatambua jinsi gani jumuiya hiyo inavyohitaji msaada wa sala ili iweze kuendelea na kuimarika katika Ukristo wao na hekima ya Mwenyezi Mungu ambaye anawaimarisha kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ujumbe huu unatualika kutafakari juu ya thamani ya utu wetu sisi kama wanadamu. Tunaalikwa kutambua kwamba roho zetu zinaweza kutaka kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia mbalimbali, lakini zinaelemewa na udhaifu wa mwili kama vile uchovu, ugonjwa, msongo wa mawazo, uvivu, woga, hali zetu za kifamilia, kiuchumi, kisiasa na tamaduni za kuiga. Katika kipindi hiki mababa askofu wanatuombea Roho Mtakatifu atuimarishe ili tuweze kutumia vizuri zaidi nyenzo za kiroho, hasa neno la Mungu, Sala, maisha ya sakramenti na mazoezi mengine ya kiroho kama kufunga na matendo mema ya huruma na huduma na kuishi maisha yampendezayo Mungu ili tuweze kufanywa imara katika utu. Sura ya kwanza ni juu ya maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa yanavyoeleza mwanadamu anaundwaje katika utu au utu una thamani gani. Katika maandiko matakatifu, Mtakatifu Paulo anatualika kuvaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Na hii tunaipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 24. Mwanadamu ana utu wa nje na utu wa ndani, utu wa kimwili na utu wa kiroho. Kuvaa utu upya. Utu upya ni ule tulioupokea kwa ubatizo wakati tunampokea Yesu Kristo kama Mwokozi wetu. Utu mpya, ndugu msikilizaji, ni mabadiliko ya rohoni. Tukirejea barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya 8 hadi ya 10, yanayofanywa na Roho Mtakatifu kwa njia ya neno la Mungu ndani mwetu. Kuvaa utu mpya ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni kujitenga na ubaya wa kila namna ili Mungu wa amani mwenyewe atutakase kabisa. Nafsi zetu na roho zetu na miili yetu ihifadhiwe tuwe kamili bila lawama mpaka wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yapo matokeo ya kuvaa utu upya, ndugu msikilizaji. Tunda la utu mpya ni kufanana na Kristo, kwamba unamvaa Kristo, unafanana naye. Wakristo wanapaswa kumwiga Kristo katika upendo, msamaha, utu wema, amani, huruma, upole na haki, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12 kwenye zile eli 8. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunatafakari juu ya tunda la utu mpya pamoja na mengine. Tunaalikwa kumwangalia Kristo aliye mfano wetu halisi wa kusamehe na kutenda mema. Utu wema ni hali ya kujali wengine na kuguswa na yale wanayoyapitia. Ni hali ya kuona kuwa jirani yako ni sawa na wewe, kwani ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi ya 27. Tukiongozwa na utu wema, tunaalikwa kutenda matendo ya huruma na huduma ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Matendo mema ni pamoja na kuwapa chakula wenye njaa, kuwavika nguo wasio na kuwavika nguo walio uchi, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wafungwa na wengine wengi ambao wako katika maisha ambayo yanahitaji msaada wetu. Tunasoma Injili ya Mathayo sura 25 aya 31 hadi 46. Papa Francisco ambaye ni Baba Mtakatifu katika kipindi cha sasa, katika barua yake ya kichungaji ya Furaha ya Injili anafundisha juu ya maisha mapya katika Kristo anaposema kuwa upya wa kuhubiri unaweza kuwapa waamini pamoja na wale walio vuguvugu na wasiotenda kulingana na mapenzi ya Mungu furaha mpya katika imani na kuzaa matunda katika kazi ya uinjilishaji ambalo ni zao la utu mpya. Sura ya tatu kama tulivyosema inatualika tuone ni kwa namna gani utu mpya unaundwa au utu unaundwaje. Tunapojifunza muundo wa utu wa mtu, tunaangalia utu wa mtu kimwili, kiroho, kiakili, kisaikolojia, kichungaji na kitume, jinsi tunavyoweza kulelewa katika hali hizo tukaendelea kuimarika katika utu. Malezi ya kimwili yanawaasa wazazi, walezi pamoja na wachungaji kuwasaidia wale walio wadogo waweze kujimudu katika malezi ya kimwili.
Wazazi yawapasa kukumbuka kwamba ikiwa watawalea watoto wao katika njia nzuri, yaani ya kujitengeneza na kujithamini kimwili, wakapata lishe bora, wakapata mavazi yanayostahili, malazi bora, kamwe watoto hao hawataiacha njia nzuri hata watakapokuwa wazee. Tunasoma kitabu cha Mithali sura 22 aya ya 6. Kumbe ndugu zangu wapendwa, wazazi wanatakiwa kutambua kwamba familia zetu ndiyo shule ya kwanza ya imani na maadili, lakini vile vile ndiyo shule inayomfanya mtu aweze kujithamini kimwili. Malezi ya kiroho. Kusudi kuu la malezi ya kiroho ni kusaidia waamini kujenga na kuboresha mahusiano yao na Mungu. Wachungaji na walezi katika ngazi zote za kidini na za kiserikali wanahitajika kuwalea wanaowazunguka kwa kuwa mfano bora kwa matendo ili kuimarisha thamani ya binadamu na imani yake. Na vile vile tunasoma katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2252 mpaka 2253. Msikilizaji pamoja na mtazamaji, utakubaliana na mimi kwamba sayansi na teknolojia vimesaidia sana watu wengi kutambua vipaji vyao na kukuza maendeleo katika jamii zetu. Lakini kwa upande mwingine, sayansi na teknolojia vimeleta athari ya watu kutomfuata Mungu na hatimaye kupotea kwa thamani ya utakatifu wa maisha, kwani utu hupewa thamani kidogo katika sayansi na teknolojia. Ni jambo la kusikitisha kwa jamii zetu kupoteza uwezo wa kujali utu wa mwanadamu kutokana na matumizi ya sayansi na teknolojia. Kwa mfano, utengenezaji wa silaha za maangamizi, dawa za kulevya, vifaa vya kudhoofisha afya na kuangamiza uhai wa mwanadamu, kubadili jinsia, wizi wa kimtandao na ukani wa Mungu ambayo kwa Kiingereza inajulikana kama atheism na mambo mengine kama hayo. Kanisa Katoliki daima linasimama kutetea utu na utakatifu wa maisha ya mwanadamu kama inavyokusudiwa na Mwenyezi Mungu, hata pale sayansi inapotaka kubadilisha mambo hayo. Vile vile tunao malezi ya kiakili. Tujue kwamba tunarutubisha akili zetu kwa njia ya kufundishwa, kusoma, kujisomea wenyewe, kwa njia ya maangamuzi ya maisha na kwa njia ya mfano wa maisha ya watu. Akili inatusaidia kujua na kupembua jema na baya, wakati utashi ni nguvu ya ndani inayotusukuma kutenda. Viwili hivi ni lazima vijengwe na vikuzwe. Kinachomtofautisha mtu na mnyama ni utashi. Utashi wetu ukikomaa, akili na utu wetu ukomaa pia. Malezi ya kiakili yanakuza fadhila za kibinadamu kwa nadharia na kwa vitendo pia. Kwa upande wa maadili, husaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi na kipi kifanyike na kipi kisifanyike, kwani sheria ya asili ya mwanadamu, yaani kufanya lililo jema na kuacha lililo baya, inaendana na akili zetu. Malezi ya kisaikolojia. Saikolojia ni elimu juu ya tabia ya mwanadamu. Katika saikolojia yafaa kutambua kwamba mtu ana misingi muhimu: uzuri, heshima, thamani, na anatafuta ustawi wake mwenyewe na wa wengine. Heshima na utu wa mwanadamu havijali umri wa mtu au uzuri wake. Katika kuthamini misingi hiyo, mwanadamu alelewe kutambua umuhimu wa misingi hiyo bila kumkosea Mungu na kumwathiri mwanadamu mwenzake. Kukiwa na malezi bora ya kisaikolojia, ndugu zangu wapendwa, kwa watu katika jamii yetu, watu wataweza kuthamini utu wa mwanadamu. Matukio mabaya kwa mfano ya ubakaji, ndoa za jinsia moja au shoga, unyanyasaji kwa watoto wadogo yatakosa nafasi katika jamii tunayoishi. Ili utu wa kisaikolojia uwe sawa, vionjo na hisia zisitawale fikra na utendaji wa mtu. Malezi ya kichungaji. Wajibu wa wachungaji wenye daraja pamoja na wanakanisa wote ni kutoa malezi ili kuhakikisha watoto na waamini wanakuwa katika tabia njema. Kupitia mafundisho ya wachungaji, jamii iweze kujenga hofu ya Mungu, na hasa pale inapotokea kwamba watu wamekengeuka. Ili kutimiza wajibu wa kichungaji, ni lazima mchungaji awe mwenye utu, yaani aweze kuthamini, kutambua na kujali mahitaji ya kondoo kwa kukumbuka kuwa yeye ni wakili mwaminifu wa Kristo aliyekabidhiwa kundi la kondoo. Kumbe vile vile kuna malezi ya kitume yanayosaidia kutukuza katika utu. Malezi ya kitume yana msingi katika umisionari, kutumiwa, kupewa ujumbe na kuondoka. Huo ndio umisionari. Katika kujenga utu wa mtu kimisionari, kila mbatizo anatumwa na Kristo. Tunasoma katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15, enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri Injili kwa kila kiumbe. Waamini wanaitwa kuwa mitume, sio tu kuwa katika vyama vya kitume, bali pia kujenga moyo wa kizalendo katika utume wao. Upendo wa Kikristo ndio utakaosaidia kutambua uhusiano wao na Kristo na jirani zao. Hapo ndipo ambapo waamini watajengewa moyo wa kuinjilisha na kutangaza ufalme wa Mungu kwa watu wote na kumfanya Mungu atawale na kuongoza mioyo ya wote. Kanisa linaweka wazi mbinu ambazo waamini wanatakiwa kuzitumia ili waweze kuwa mitume na wamisionari katika mazingira wanayoishi. Wawahudumie maskini, walemavu, wasiojiweza, wagonjwa, wenye mashaka katika imani yao, wazee ambao utu wao umedharauliwa katika ulimwengu wa leo. Wakemee bila kuchoka vitendo vya ukatili dhidi ya wanadamu kama vile mauaji ya wazee, vikongwe katika baadhi ya maeneo, unyanyasaji kwa wafanyakazi, ajira ambazo haziingiliani na umri wa mtoto na mila potofu, siasa zilizokengeuka na mambo mengine kama hayo. Waamini wahakikishe thamani ya utu inakuwa kati ya mwanadamu na kueneza Injili ya uhai wa maisha ya mwanadamu. Sura ya 4 ni kufanywa imara katika utu. Ndugu zangu wapendwa, kufanywa imara katika utu ni kwamba tunapaswa kujifunza kila jambo kutoka kwa Yesu Kristo aliye mwalimu na kiongozi wetu ili tuweze kufanywa imara katika utu. Na hii tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 15 aya ya 4 hadi ya 5. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anao uwezo wa kutufanya imara katika utu, yaani uwezo wa kuweza kuteseka na kujitoa bila ya kutazamia faida binafsi kama tutakavyoona katika kipindi cha Kwaresma na hasa katika ile siku ya Ijumaa Kuu. Na hii tunarejea Injili ya Marko sura ya 10 aya 45. Huu ni mwaliko ambao Bwana wetu Yesu Kristo anampa kila mbatizwa kuishi maisha yenye faida kwa wengine pasipo kutegemea faida yake binafsi. Kumbe ili tuweze kufanywa imara katika utu, tumfanye Kristo awe kipimo cha utu wema. Kristo Yesu hakujali sana vinavyoonekana, kwani alijua kwamba vinavyoonekana ni vya muda tu au ni vya kupita, bali visivyoonekana ambavyo ni vya kudumu. Ndiyo maana hakujali pale ambapo utu wake wa nje ulipoharibiwa, kwa kuwa alijua utu wake wa ndani ndio utakaodumu milele na ndio utakaompatia taji la uzima. Mtakatifu Paulo anatualika kutafakari utu wetu wa ndani bila kujali utu wa nje uliochakaa, kwa kuwa utu wetu wa ndani hufanywa upya siku kwa siku. Tunarejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya 16 hadi ya 18. Kipimo cha utu, ndugu zangu wapendwa, si fedha au madaraka au elimu au wingi wa mali alizonazo, ni ustaarabu. Kipimo cha utu ni ustaarabu. Kwa Wakristo, kipimo chetu cha ustaarabu kipo katika kuyaangalia maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani namna alivyowatendea watu wa makundi mbalimbali kwa kuwajali, kuwathamini na kuwatendea kiutu. Mathalan, aliwakumbatia watoto na kusema, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Injili ya Mathayo sura 19 Aya 13 hadi 15. Kwa wagonjwa na wenye dhambi aliwahurumia na kuwaponya. Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 20. Kwa wenye njaa aliwalisha. Injili ya Yohana sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Ustaarabu wake au utu wake Kristo ulionekana katika maneno na matendo yake ya kila siku. Kumbe tumuige Kristo ili tuweze kuwa na utu wema. Imani thabiti vile vile, ndugu zangu wapendwa, ni chanzo cha utu wema. Imani huleta ujasiri. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waraka kwa Ibrania sura ya 11 aya ya kwanza. Mtakatifu Paulo anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Warumi sura ya 10 aya ya 17. Kristo Yesu aliye chanzo cha utu wema anamwalika kila Mkristo kulinda imani thabiti aliyotuachia. Katika dunia ya leo, msikilizaji na mtazamaji, utakubaliana na mimi kwamba zipo imani nyingi zilizoibuka na zimekanganya wengi, na hasa walio wachanga wa imani ya kweli ya kumfata Yesu Kristo na mafundisho yake. Watu wengi wameamua kuyapenda maisha ya mkato au maisha ya dezo, tukiongea katika lugha ya sasa hivi, wakidhani kwamba njia fupi ndiyo inayowaletea furaha ya kweli. Wanataka Pasaka bila Ijumaa Kuu. Huu ni ulegevu wa wazi kabisa wa kiimani. Baadhi ya Wakristo na Wakatoliki wakiwemo wengi, kwa kujua au bila kujua, wamejikuta wakiamini vitu kama vile nywele, maji ya upako, kucha, kukanyaga mafuta, kubeba chumvi zisizokuwa na maana, udongo, nguo, sanda na kumwacha Kristo aliye mkombozi wa kweli na mwalimu wa kweli. Wengi wamejikuta wakiweka imani yao katika kutegemea vitu badala ya kuweka imani yao kwa Mungu, na hii imewafanya wadhalilishwe kiutu. Hayo yote huondoa utu wa mtu na kumfanya mtumwa wa vitu badala ya kumtumainia Mungu. Katika kipindi cha Kwaresma, ndugu zangu wapendwa, kila Mkristo anaalikwa kutafakari njia zake kwa kina, hasa kuepuka nafasi za dhambi, kuungama mara kwa mara na kujifunza kutenda mema. Mwanadamu anapaswa kutambua kuwa dhambi hupoteza neema ya Mungu ndani yake, na neema ikiondoka anapungukiwa utukufu wa Mungu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 3 aya 23. Hivyo anapaswa kuilinda hii neema inayowekwa ndani yake na Mungu mwenyewe. Kwaresma ni kipindi cha kutafakari zaidi mateso ya Kristo aliye kielelezo cha utu wema. Pia ni kipindi cha kutafakari maisha ya watakatifu ambao ni mashahidi wa imani yetu, ni mashahidi wa utu wema, kwani kupitia maisha yao tunajifunza mambo mengi yahusuyo imani yetu, huku tukimtazama Kristo aliye mwanzilishi wa safari yetu ya kuelekea mbinguni. Waraka kwa Ibrania sura ya 12 aya ya kwanza. Tunavuaje utu wa kale, ndugu zangu wapendwa? Tulisema kwamba yapo mambo yanayotusaidia. Utu wa kale ni kule kuishi katika dhambi na ni matokeo ya dhambi, ni kule kuongozwa na kutenda kadri ya mwili. Mtakatifu Paulo anataja baadhi ya mambo yanayomfanya mtu kuenenda kadri ya mwili, ndiyo masuala ya uzinzi, uasherati, fisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, mabishano, mafarakano, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Waraka Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 19, waraka Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya 19 hadi 21. Tunahitaji kuendelea kudumisha utu mpya siku zote za maisha yetu. Yapo mambo kadhaa yanayoweza kutusaidia kudumisha utu mpya ambayo neno la Mungu. Tunaposoma katika Zaburi ya 119 aya ya 105, mzaburi anatuambia kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo neno la Mungu hutuangaza ili tuweze kuvua utu wa kale na kurudi tena katika utu mpya, utuwezesha kusema na kutenda kadri ya mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu, ndugu zangu wasikilizaji, huumba na huunda. Kama vile Mungu alivyoumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake kwa neno lake, hata sasa neno la Mungu lina nguvu ya kutuumba na kutuunda upya. Tunasoma katika waraka kwa Ibrania sura 11 aya 3 na Zaburi ya 33 aya ya 9. Neno la Mungu linatualika kufanya toba ili kumrudia Mungu. Neno la Mungu linatufundisha, linaonya, linarekebisha. Vile vile ni kwa njia ya neno la Mungu Mwenyezi Mungu anazungumza na watu wake. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 104. Sala. Katika sala tunamwalika Kristo ili akae kati yetu. Maandiko matakatifu yanasema, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo kati yao. Injili ya Mathayo sura 18 aya ya 20. Uwepo wa Kristo kati yetu ni utakatifu. Ni nafasi ya kufanya wapya na kutengeneza utu wetu upya. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inaeleza sala kama maisha mapya ya moyo au ni maisha ya moyo mpya. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2697. Kwa njia ya sala Mwenyezi Mungu anatenda mengi katika maisha yetu na hata kutujalia uongofu na kuvaa utu mpya kwa kuvua utu wa kale. Maisha ya sakramenti. Sakramenti zote saba, ndugu zangu wapendwa, ziliwekwa na Kristo na huadhimishwa na kanisa ili zituletee neema na kutuunda upya kadri ya sakramenti husika. Kati ya sakramenti hizo saba, tatu kati yao, yaani ubatizo, kipaimara na Ekaristi, hutuingiza na kutuzamisha kabisa kikamilifu katika utu mpya. Kwa sakramenti hizi, mmoja anapata hadhi mpya, yaani kuwa mtu mpya kwa kuzaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, Kwaresma ni kipindi makususi cha kujitafakari upya undani wa maisha yetu. Ni kipindi cha kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Katika dhamira ya kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya, Mtakatifu Paulo anaendelea kushauri akisema, basi acheni mwenendo wenu wa awali, yaani utu wa kale uliokuwa unaangamizwa kwa tamaa za udanganyifu. Jirekebisheni upya roho na katika fikra zenu. Vaeni hali mpya ya utu ambayo imeumbwa kwa mfano wa Mungu na utakatifu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 22 hadi 24. Kwa lugha ya mwaliko wa Kwaresma, kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya ni kurarua mioyo na si mavazi yetu. Kupitia maombi na sala zetu, na hasa mababa maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakati wa Kwaresma wanaendelea kutuombea tujaliwe neema na vile vile tuweze kupata baraka kutoka kwa Mungu, tutengenezwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, yaani tufinyangwe na Mungu mwenyewe pasipo kutegemea juhudi zetu binafsi. Wapendwa wana familia ya Mungu, leo tuko kama Waefeso, tunahitaji kuombeana, kwani tunaishi katika mazingira kama yao, tamaduni mbalimbali zenye majaribu mengi, tabia binafsi zisizojali utu wa wengine, falsafa za utandawazi zisizokuwa na mipaka katika maadili, desturi zisizokuwa na taratibu na staa, na imani zinazotikisa Ukatoliki. Kwaresma hii, ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, itukumbushe udhaifu wetu na tuombeane tuwe imara, tusitetereke katika mioyo yetu, tusiyumbishwe na mafundisho potofu na hasa ya wale ambao wanakuja na mambo yasiyokuwa na msingi, na tuwe na msimamo usiokuwa na ugeugeu katika akili na utashi wetu. Basi ndugu zangu, niwatakie Kwaresma njema na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo.